Ameyasema hayo wakati akifungua kikao cha dharura cha kamati kuu ya ACT Wazalendo kilichohudhuriwa na viongozi wa ngazi mbalimbali wa chama hicho, akiwemo mjumbe wa kamati hiyo ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, katika ukumbi wa Baitul Yamin Malindi mjini Zanzibar. Amesema ingawa serikali imeiweka chanjo hiyo kuwa jambo la hiari, ni vyema kuharakia kupata chanjo hiyo kwa ajili ya kupata kinga imara.
Napongeza maamuzi sahihi ya serikali ya kuruhusu chanjo ziingizwe nchini ili kuwapa kinga Watanzania na kuulinda mfumo wetu wa afya dhidi ya wagonjwa wengi ambao bila kinga hautaweza kuhimili. Hata hivyo, bado kuna kazi kubwa zaidi ya kufanya kwenye uhamasishaji wa watu kujitokeza kupata chanjo. Nitoe rai kwa kila mmoja wenu, nikianza na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo, kufuata taratibu na kupata chanjo mapema iwezekanavyo.
Akizungumzia hali ya kisiasa nchini, Bwana Zito Kabwe amesema ni wakati wa kuwa na majadiliano ya kitaifa juu ya kuangalia na namna ya hali hiyo kwa lengo la kulisaidia taifa katika juhudi za kusimamisha uchumi imara wa nchi.
Ni rai yangu na viongozi wenzangu kwamba tuwe na majadiliano ya kitaifa, inter-parties dialogue, ili kwanza kuganga yaliyopita na kukubaliana namna ya kwenda mbele katika kujenga upya demokrasia yetu. Ninamsihi Rais Samia kuweka mazungumzo haya kama kipaumbele kikubwa cha kuponya taifa na kuleta nchi yetu pamoja.
Nikiripoti, mimi ni Masudi Juma wa ZBC.